Injinia alipata wasaa wa kuhojiwa akasemaje? Kwa usajili tunaofanya msimu huu, utakuwa ni usajili mkubwa uliowahi kutokea kabla kipindi chote, yani haujawahi kutokea katika usajili tuliowahi kufanya Young Africans. Kwa hiyo tunashuhudia sisi tukiwa sisi hatujengi timu, sisi tunafanya maboresho, tunafanya replacement. Yani Young Africans sasa tuna kikosi kizuri, tuna kikosi imara. Tunachofanya, tunafanya maboresho ya kikosi chetu. Sio umeelewa? Muda huu wenzetu wakiwa wanamzomea Mangungu, wanabishana kuhusu Mo, wanabishana kuhusu Mchome kapanda gari la paredi la Yanga. Sisi muda huo tunasajili wachezaji. Mpaka sasa tumesajili zaidi ya wachezaji watano wa kimataifa.
Wewe unafahamu?
Mimi nakwambia tunawafahamu vizuri, ila subirini tutawatangazia. Yoyote uliosikia tetesi yoyote ambayo umeisikia kuhusiana na mchezaji kuja Young Africans, hiyo ni ya kweli. Nikwambie kitu kimoja, mchezaji yoyote ambaye unamuona kwa sasa anahitajika na Young Africans, sawa, hawezi kukataa, kwa sababu huwa siku zote wachezaji wanatamani kucheza timu zenye mafanikio na timu ambazo zinawatengenezea stats nzuri. Umeelewa? Wachezaji wanatamani kuona wanabeba makombe, wachezaji wanapenda kukaa sehemu zenye furaha, wachezaji wanapenda kukaa sehemu ambayo kuna pesa, kuna maokoto. GSM anamwaga pesa Young Africans. Unaona wachezaji wa Young Africans ukiwa compare na wachezaji wa timu nyingine ni tofauti, hata nuru tu ya wachezaji wa Young Africans.
Sasa Baraka, ukisema kila anayetajwa manake hadi Shabalala naye mnamchukua.
Blaza nakwambiaje, kila uliomsikia katajwa basi huyo tayari kashapita salamanda.
Feitoto.
Kila uliomsikia katajwa, mimi nakwambia Baraka Yanga, uliomsikia katajwa kwenye tetesi Young Africans, ujue tayari huyo kashapita salamanda.
Baraka tutakufuata.
Yaani msimu ujao ni msimu wa kuhakikisha watu sio tu kukereka au maana sasa hivi nasikia wanajiita wagongwaji, wamegongwa, wamegongwa, wamegongwa tena. Sasa mwakani sio kugongwa, mwakani ni kujinyonga. Yaani tunahakikisha wana Simba wanajinyonga. Ah, si watani zetu. Unajua sisi sio maadui. Sisi ni watani wa jadi. Muda wangu wa kutamba niachie nitambe. Muda wako wa kutamba ulitamba, sijui umeelewa. Sasa hivi ni muda wa wanayanga. Popote wanayanga ulipopiga kelele. Si umeelewa? Hawa ndio wanayanga, wanayanga wa Dodoma hao. Si umeelewa? Sasa hili vibe lipo kokote kwenye nchi nzima Tanzania hii. Sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha Kolo Ndunduka, mzee wa kugongwa, sawa, hana furaha kwenye hii nchi. Na kwa sababu gani? Ah! Jamani ya Viola. Tulieni, tulieni. Tulieni wana Dodoma, tulieni. Aviola ni kolo yoyote ambaye anaishi Dar es Salaam. Yaani kolo yoyote ambaye anapatikana Dar es Salaam. Simba sawa ni yule anayepatikana Mikumi na Serengeti. Kwa hiyo kama unakaa Dar es Salaam, Simba yoyote ni Aviola. Sawa, bonge la dada. Si umeelewa? Sisi muda huu tunahakikisha tunajenga, tunaimarisha timu, tunaboresha timu yetu. Wao ndugu zetu wana kazi ya kufanya marumbano. Alafu msimu ukianza utasikia hatuna bahati na Arajiga, mara marefa hatupendi, mara GSM wanadhamini timu nyingi. Muda huu wao baada ya kujenga timu, ya kutengeneza timu, wanalumbana. Dirisha likifungwa wamesajili wachezaji wao 200 200 watano au 20, wanasajili wachezaji 20 afu wanawika mmoja. Msimu uliopita wamesajili wachezaji karibia 10. Mchezaji ambaye anaimbwa ni mmoja ambaye kaingia dirisha dogo, Mpanzu. Uongo kweli? Kweli. Young Africans tumesajili wachezaji kama 6 5, wote wanaimbwa. Sijui umeelewa maana yake nini? Katika usajili tuko vizuri.
Ikangalombo.
Ngoja nikwambie, unapofanya usajili sawa, kuna wengi sawa, inabidi wengi watiki, wachache sawa, sio mbaya wakitokea kuna shida. Sisi tunaangalia wanaita minimum harm maximum advantage. Yani katika usajili unaufanya, je, asilimia ngapi wanafanikiwa? Young Africans asilimia kubwa tunafanikiwa, asilimia 90 tunafanikiwa. Kwa hiyo ikitokea mmoja au wawili wamekosea, sawa, hiyo ni kawaida. Ukifanya usajili unajua haujui kwamba anayekuja atakuja kuleta kitu gani. Umemwangalia kwenye scouting, umemfuatilia ukaridhishwa naye, lakini pia kuna factors tofauti zinazomfanya mchezaji ashindwe kuperform katika timu mpya, si umeelewa? Kwa hiyo hizo tunazipa nafasi, japokuwa kwa Young Africans kwa sasa zimekuwa hazina nafasi kubwa. Wachezaji wengi wanaosajiliwa wanakuja wanakliki, lakini upande wa pili, ndugu yangu, watu wanapewa thank you. Yaani huko sasa hivi ile timu thank you ni nyingi kuliko hata usajili watu wanaosajili.
Kwa hiyo mnaibomoa tena.
Sio kuibomoa. Ngoja nikwambie, kuna kitu kimoja katika mpira kinaitwa pressure.
Young Africans tunajua kutengeneza pressure ndani ya Simba, ndani ya wekundu wa Msimbazi. Iko ndo kinachotufanya tunawawini msimu hii yote. Tunawatengenezea pressure, wanacheza kwa visasi, wanacheza kwa hasira, wanacheza kwa jazba. Muda huo sisi tunaendelea kutulia, kuseto na kufanya vitu vyenye msingi. Tunavyowasajilia mwamba wa Lusaka, tuliwavuruga kisaikolojia. Kweli msimu huu akaanzisha slogan ya ubaya ubwela. Ile ni kutokana na kujawa hasira za kuchukuliwa Chama. Safari hii tunachukua wamba hawa wawili pale pale. Watu hawa wawili. Sasa kama walitoa ubaya ubwela, tumechukua Chama. Safari sijui atakuja na kauli gani. Alafu mwisho wa msimu tunaimba nyimbo yao. Tunapita pale Jangwani kama kawaida, tunawakata ngebe pale pale wapi Msimbazi. Si unajua? Yaani sisi tunakushona, tunakushona, tunakukera, tunahakikisha mjini unahama, na kama uami mjini tunakupa jina jipo, chagua moja. Kubaki mjini sawa au kurudi kijijini. Ukibaki mjini unaitwa Viola. Ukienda Mikumi huko hatuna shida na wewe.
Sasa Baraka, umesema nyinyi ndo mmefanikiwa kuwatengenezea pressure Simba.
Ya Simba. Yeah.
Pengine na ila Mangungu na lenyewe ni nyinyi ndo mmefanya iwe hivyo.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua siku zote timu ili ifanye vizuri inahitaji vitu kama vinne. Cha kwanza lazima uwe na mwekezaji bora ambaye anatia pesa kweli kweli, sio mtu wa kudeshideshi. Cha pili inabidi uwe na viongozi imara, viongozi ambao wamedhamiria kuongoza mpira na kuiongoza klabu husika. Cha tatu lazima uwe na technical staff na wachezaji wenye quality kubwa wanaweza kuvusha madaraja makubwa. Cha nne lazima uwe na mashabiki bora wanaoipenda timu yao kweli kweli na kuichangia. Washabiki wa Young Africans wana kadi zao za wanachama.